Karibu katika sehemu ya tatu ya simulizi ijulikanayo kwa jina ya Mikoba ya Mizimu. Mtunzi ni Kelvin Chitanda, anapatikana kwa simu namba 0629387308. Imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Msimuliaji wako ni Careensteve. Sehemu ya pili tuliishia pale ambapo mganga alikuwa tayari kumsaidia Bwana Maganga na mke wake, lakini baada tu ya kufata sharti. Ungana na mimi ili kufahamu ni masharti gani mganga aliyopatia Bwana Maganga na mke wake Bi Aisha. Mganga aliwaambia kuwa walitakiwa kutumia dawa ambayo ni ya kuoga ndani ya siku 7, ambapo siku ya kwanza walitakiwa kuoga dawa hiyo makaburini, tena usiku wa manane. Hata hivyo, kwa mganga huyo hakukuwa na masharti zaidi kama ilivyo kwa waganga wengine hasa wa Tanzania ambao wanakuwa na masharti mengi na magumu. Licha ya mwanzo kutoamini kutokana na urahisi wa mganga yule, lakini ilifikia hatua ya wao kuamini pale Bi Aisha Mchakali alipotunga ujauzito. Lakini pia mwanzo walishindwa kuamini kama hayo yangewezekana kutokana na hali ya uzee ambao walikuwa nayo. Hata hivyo, ni kwa vile hawakuwa watu wa kufuatilia dini kabisa, kwani vitabu mbalimbali vitakatifu vinaeleza wazi kuhusu Nabii Ibrahim ambaye alipata mtoto akiwa mzee. Hivyo kitu pekee na cha msingi duniani ni kuzingatia mafundisho ya dini ambayo yatakukinga kuepukana na shetani ambaye yuko kwenye kampeni. Lakini pengine ni kutokana na kutofautiana kwao katika masuala ya imani, kwani mzee Maganga na mke wake walikuwa waumini wa dini mbili tofauti. Ndiyo maana walikuwa wanazisumbua nafsi zao kwa kuzunguka kwa waganga mbalimbali pasipo kujua ubaya wa jambo hilo walilokuwa wanalitenda. Siku zilizidi kusonga ambapo Bi Aisha Mchakali alikuwa katika hatua ya kujifungua, na kama walivyokuwa wametaraji, kwani ni katika kipindi hicho ambacho mke huyo wa mzee Maganga alijifungua mtoto wa kiume ambaye walimpa jina la Tumaini, kwani walichukulia kama tumaini jipya lilikuwa limerejea mioyoni mwao. Hata hivyo, vimbwanga vya kutisha havikuacha kabisa kutokea katika familia ya mzee Maganga. Tena niseme tu kwa maisha ya kuhangaika huwakuta wale wenye kujihangaisha. Hali ilizidi kuwa shwari kwa Tumaini, lakini ilibadilika baada ya kufikia umri wa balehe, ambapo giza lilizidi kutanda katika familia ya mzee Maganga. Hata lile tumaini jipya walilokuwa nalo mwanzoni lilipotea. Walikuwa ni watu wa kuota tu, tena ndoto za ajabu, jambo lililoanzishia maisha mapya ya ulimwengu wa kutisha, kwani hawakupata japo lepe la amani mioyoni mwao. Hali ilikuwa sio shwari tena wanandoa hao walipojikuta wanatumbukia kwenye ulimwengu wa kutisha kupitia ndoto, ulimwengu ambao uliwarejesha katika maisha yale ya kuhangaika juu ya vimbwanga walivyokuwa wanavipitia. Ni mara nyingi sana walikuwa wanakabiliwa na ndoto mbalimbali kuhusu paka. Zilikuwa ni ndoto ambazo zilikuwa zinajirudia rudia kwa wanandoa hao. Hata hivyo, haikuwa rahisi kabisa kwao kufahamu juu ya aliyekuwa chanzo cha hayo yote, kwani mpaka kufikia wakati huo mama wa mzee Maganga, yani Bi Zanush, alikuwa tayari ameshatangulia mbele za haki. Siku zilizidi kwenda mbele katika namna ya kubadilika majina pamoja na tarehe zake, ambapo siku moja paka mkubwa sana ambaye alikuwa mweusi kwa rangi alionekana katika nyumba ya mzee Maganga. Kuonekana kwake haikuwa tatizo kabisa, lakini tatizo lilikuwa ni kuonekana kwa paka huyo usiku huo wa manane. Tena kilichokuwa kimewatisha zaidi ni sauti za ajabu alizokuwa anazitoa paka yule, ambaye bila shaka alikuwa ni paka wa ajabu. Paka huyo alisikika akiongea maneno ambayo hayakuwa na tafsiri yoyote kabisa, kutokana na kutoeleweka kwa maneno hayo, kwani si mzee Maganga wala mke wake alikuwa ameifahamu lugha hiyo, ingawa walifananisha na ile lugha waliokuwa wameisikia kutoka kwa mganga yule wa Zambia. Kutokana na kelele za ajabu alizokuwa anaendelea kuzitoa paka huyo wa ajabu, mzee Maganga alikata shauri ya kuendelea kumsikiliza paka yule, ambapo aliamua kuelekea alipokuwa paka huyo. Licha ya jitihada za mke wake mzee Maganga kumkataza asifanye alichokuwa anaelekea kukifanya, lakini mzee Maganga alikuwa na sikio la kufa ambalo halisikii dawa, kwani alichukua uamuzi wake wa kwenda mpaka pale alipokuwa paka, likawa ndiyo kosa lake la kwanza. Baada ya kufikia sebleni, mzee Maganga alikutana na kitu ambacho kilimwaminisha kuwa dunia ina mengi.
Ni kishindo tu kikali cha mtu kuanguka ndicho kilichokuwa kimetua vyema kwenye ngoma za masikio ya mke wa mzee Maganga. Mke ambaye hakulaza damu, ambapo japo kwa hofu iliyokuwa imemjaa pima moyoni mwake, alikimbia mpaka sebleni, kisha akakutana uso kwa uso na mwili wa mume wake uliokuwa umelala sebleni hapo katika namna ya kutokuwa na fahamu kabisa. Kiukweli mke wa mzee Maganga hakuwa na msaada wowote zaidi ya kuangua kilio kilichokuwa kimeambatana na kwikwi, ambapo hakuacha kutingisha mwili wa mzee Maganga. Hata hivyo haikusaidia chochote kabisa. Mume wangu, mume wangu, mume wangu, kimekupata nini jamani? Amka ueleze japo kwa ufupi kilichokutokea. Jamani mume wangu, sasa unaniacha na nani? Kelele za kulia alizokuwa amezitoa mke huyo ndizo zilizokuwa zimesaidia kumwamsha Tumaini ambaye alikimbilia sebleni kwa kasi. Ndipo alipokutana na uhalisia wa mwili wa baba yake aliyekuwa amelala pasipo na fahamu, huku povu lililokuwa limechanganyika na damu likiwa linatiririka kutokea puani pamoja na mdomoni. Umri wa miaka 19 aliyokuwa nao Tumaini kwa wakati huo ulitosha kabisa kumshauri mama yake kuhusu kumwaisha mzee Maganga hospitali. Heri kenda shika kuliko kumi nenda uje. Ni kweli mwanangu, twende tuwai basi. Tumaini ndiye aliyekuwa amechukua jukumu la kutafuta usafiri kwa wakati huo, ingawa jambo lisilo la kawaida lilijitokeza ambapo hapakuwa na usafiri wowote wa kufanikisha kumpeleka mzee Maganga hospitali. Magari yote mawili ya mizigo yaliyokuwa amenunua mzee Maganga kwa ajili ya kusafirisha mpunga wake yalikuwa yana hitilafu. Pikipiki nayo haikuwa na mafuta kabisa, jambo ambalo halikuwapa hofu. Hivyo hawakuwa na namna nyingine zaidi ya kusubiri asubuhi. Asubuhi ilipowadia, Tumaini alifanya jitihada katika kutafuta bajaji, ambapo kwa kushirikiana na dereva wa bajaji ndio alifanikiwa kumweka mzee Maganga ndani ya bajaji hiyo, kisha safari ya kuelekea hospitali ilichukua mkondo wake. Tumaini alimuomba dereva wa bajaji hiyo kutembea mwendo kasi ili wawahi kufika hospitali. Dereva hakuwa na iana kabisa, hivyo aliendesha mwendo wa kasi, kisha baada ya dakika 45 alifanikiwa kufika hospitali. Walipokelewa na wauguzi wa zamu siku hiyo, kisha kulazwa wodini kwa ajili ya uchunguzi wa kitabibu. Hali haikuwa si shwari kabisa kwa upande wa mzee Maganga, jambo lililomkosesha amani Tumaini ambaye muda huo alionekana kuwa na sura ya upole. Kutokana na hali ya mzee Maganga, madaktari wengi ambao bila shaka walikuwa na ujuzi zaidi walikuwa wanaingia na kutoka katika chumba kile alichokuwa amelala mzee Maganga. Zoezi hilo la kuingia na kutoka kwa madaktari wale ambao walikuwa wengi kwa idadi ilidumu kwa kitambo kirefu mpaka pale daktari ambaye pasi na shaka ndiye alikuwa mkubwa wa cheo alimuita Tumaini pembeni kidogo kutoka pale ambapo walikuwepo wengine. Kijana, una uhusiano gani na mgonjwa? Ni baba yangu. Oh, pole sana. Sasa vipimo vinaonyesha babako hana ugonjwa wowote licha ya hali hiyo alionayo. Dokta, sasa itakuwaje? Mimi nashauri nendeni naye nyumbani kwa sababu uwezo wa kitabibu umeshafikia mwisho. Nendeni mkajaribu upande mwingine. Basi katika namna ile ile ya kusaidiwa na dereva wa bajaji ile aliyekuwa amekodi Tumaini, walifanikiwa kumweka mzee Maganga kwenye bajaji ambaye bado alikuwa katika namna ile ile ya kutojitambua. Ambaye alikuwa katika namna ile ile ya kutokujitambua. Mwendo wa taratibu ulichukua nafasi yake walipokuwa wameanza safari ya kuelekea nyumbani kwa mzee Maganga, lakini kizungumkuti kiliwatokea walipokuwa bado hawajafika nyumbani kwa mzee huyo. Ilikuwa ni kwamba walipokuwa bado wapo barabarani wakiwa ndani ya bajaji ile ya kijani kwa rangi, kiliwatokea kitu ambacho kilitosha kudhihirisha ng'ombe wa maskini hazai. Bila kutarajia, dereva wa bajaji waliokuwa wamepanda alimgonga mtembea kwa miguu, ambapo tukio hilo lilitokea kwenye alama maalum kwa ajili ya kuvuka watembea kwa miguu, kitaalam inaitwa zebra cross. Dereva huyo wa bajaji alikuwa hatiani chini ya ulinzi wa polisi, ikiwa ni wakati ambao kijana aliyekuwa amegongwa alikuwa ameshawaishwa hospitali kwa matibabu zaidi. Licha ya kujitetea sana pamoja na kuomba kusaidiwa kutokana na hali mbaya ya mzee Maganga, polisi wale hawakuwa na namna yoyote ya huruma.
Baada ya masaa kuyoyoma sana, ndipo askari mmoja mwenye busara aliposhauri kitu. Nafikiri kijana fanya utaratibu wa kumfikisha nyumbani huyu mzee akapumzike. Tumaini alichukua jukumu la kutafuta usafiri mwingine kwa ajili ya kuwafikisha nyumbani baada ya dereva aliyesababisha ajali kuwa hatiani kujibu mashtaka ya kuendesha kasi kiasi cha kusababisha ajali sehemu ya kujidai watembea kwa miguu. Siku zilizidi kusonga mbele, siku ambazo mzee Maganga alirejea katika afya yake ya kila siku, ambapo haikuhusisha matumizi yoyote ya dawa za kisasa wala za asili. Ni katika siku hizo pia ambazo mzee Maganga alisimulia yote kuhusu uhalisia wa paka alikuwa analia walipokuwa wamelala. Mzee huyo niliyekuwa nimemuona alikuwa amevalia vazi jeupe lililokuwa limeficha sehemu kubwa ya mwili wake. Lakini pia mzee Maganga alisema kuwa baada ya kukutana uso kwa uso na mzee huyo alipoteza kumbukumbu kabisa, zaidi ya baadaye kujikuta akiwa amezungukwa na watu kadhaa, ingawa kwa wakati huo aliwafahamu wawili, mke wake pamoja na mwanaye Tumaini. Kiukweli nilitandwa na wimbi zito sana la uoga pale nilipoamka kutoka usingizi, kisha kumshuhudia mtu anayefanana kimuonekano na yule nilikuwa nimemshuhudia mwanzo. Kiukweli nilikuwa tayari kutimua mbio tena, ashukuriwe tu yule daktari, kwani aliniwahi kwa kujitambulisha mapema kuwa yeye ni Dr. Masaki. Siku moja mvua kubwa sana ilinyesha katika mamlaka ya mji wa Mbeya. Ilikuwa ni mvua ambayo ilinyesha kwa kitambo, tena ukizingatia ilikuwa imeambatana na upepo mkali. Ilikuwa tishio sana kwa wakazi wa mji wa Mbeya, hasa kitendo cha mvua hiyo kunyesha usiku kilikuwa sababu pia kwa wakazi hao kutandwa na hofu mioyoni mwao. Licha ya mvua hiyo kuwa tishio kwa kila aliyekuwa ameishuhudia katika mji huo wa Mbeya, kwa upande wa mzee Maganga na familia yake ilikuwa ni zaidi ya ilivyokuwa kwa wengine, kwani kwa upande wao iliambatana na kero ya sauti ya viumbe wa ajabu, hasa paka. Sauti za viumbe ambazo zilikuwa zinasindikizwa na sauti kali za matone ya mvua yaliyokuwa yanagonga vyema kwenye paa la nyumba yao. Hata hivyo, kwa siku hiyo hakukuwa na namna nyingine, kwani mzee Maganga alikuwa ameshakiona cha mtema kuni. Hivyo alikuwa hana hamu kabisa ya kwenda kuwafukuza paka hao waliokuwa wanapiga kelele za ajabu ndani ya sebule ya nyumba yao. Hivyo alivumilia mpaka asubuhi ilipoingia, ambayo asubuhi hiyo Tumaini aliamka akiwa na maumivu kiasi katika paji lake la uso. Maumivu yaliongezeka kadri muda ulivyokuwa unaongezeka, ambapo haikuwa maumivu kiasi tena, bali aliyashuhudia maumivu makali ya kichwa, ambapo ilipofikia saa 9 alasiri alipoteza maisha. Ilikuwa ni ghafla sana, hasa kwa mzee Maganga na mke wake, lakini ilikuwa ndio uhalisia, kwani ukweli huo haukubadilika kwa uongo hata pale mzee Maganga na mke wake walipolia kwa ajili ya kijana wao Tumaini. Majirani pamoja na marafiki kadhaa wenye mapenzi mema kwa familia ya mzee Maganga walikusanyika nyumbani kwa mzee Maganga kwa ajili ya kuwastiri wanafamilia hao. Hata hivyo, usiku wa siku hiyo ulikuwa sio matumaini kabisa, kwani amani ilitoweka kwa upande wa mzee Maganga na mke wake. Lakini pia waliokuwa wameshiriki kuosha mwili wa Tumaini walishuhudia Tumaini akipepesa kope za macho yake baada ya kuyafumbua, ambapo alikuwa anageuka kulia na kushoto, jambo ambalo liliwashangaza sana waoshaji, tena kwa vile tu siri ya maiti aijua muosha, kwani ilibaki kuwa siri yao tu. Hata hivyo, siri hiyo haikuleta unafuu wowote zaidi ya kuendelea kukaribisha vimbwanga vingine ambavyo viliwakosesha amani mzee Maganga na mke wake. Mzee Maganga alipigwa kofi zito sana pale alipokuwa amelala baada ya kupitiwa na usingizi, ambapo hakujua kabisa alikuwa amemzaba kofi hilo. Mzee Maganga hakuwa na chochote cha kufanya zaidi ya kupigwa na butwa. Akiwa bado anajiuliza kuhusu alikuwa amembamiza, alipokelewa na kicheko kilichokuwa kimetokea upande wa chumba kilichokuwa kimehifadhiwa mwili wa Tumaini. Mzee Maganga hakuwa na namna yoyote zaidi ya kujongea japo kinyonge mpaka kwenye chumba kile ambacho kilitumika kuhifadhi mwili wa Tumaini, huku akiugulia maumivu makali ya kipigo kile kizito alichokuwa amekipokea. Kiukweli kilikuwa ni kipigo ambacho kama si bahati yake tu Mzee Maganga basi angepoteza fahamu kwa mara ya pili. Mzee Maganga aliingia kwenye chumba kile kilichokuwa amelazwa Tumaini, lakini alichokuwa amekikuta ndani ya chumba hicho alichokuwa amelazwa marehemu mwanaye hakikuwa na msaada wowote juu yaliyokuwa yamemtokea muda mfupi uliokuwa umepita, bali yalimuongezea machungu mengine ambayo pengine hataweza kabisa kuyasahau maishani mwake. Ni kwamba alipojaribu kutupia jicho lake kwenye kitanda ambacho kilitumika kuulaza mwili wa Tumaini, Mzee Maganga hakupata kuona kabisa mwili wa kijana wake Tumaini. Baada ya kuangaza huku na huko usiku huo kupitia mwanga hafifu wa mwanga wa taa iliyokuwa inamulika kutokea kwenye turubai la Mzee Maganga, alishuhudia Tumaini akiwa amekaa kitako, ambapo kibaya zaidi alikuwa anaangua kicheko. Mzee Maganga hakuwa na la kufanya, ambapo alizinduliwa kutoka kwenye namna hiyo ya kuzubaa kwa kipigo kitakatifu ambacho bila shaka kilikuwa na uzito mkubwa zaidi ukilinganisha na kipigo alichokuwa amepigwa mwanzo. Kilikuwa ni kipigo kilichokuwa kimetua vyema kwenye paji lake la uso kiasi cha kumsababishia maruerue usoni mwa mzee huyo, ambaye baada ya kipigo hicho alizinduka kutoka usingizini, ndipo alipobaini kumbe ilikuwa ndoto. Ndoto gani ndefu hivi? Alafu pia mbona kama ina uhalisia? Ni mfano tu wa maswali aliyokuwa anajiuliza Mzee Maganga baada ya kuzinduka kutoka usingizini. Hata hivyo hakukuwa na nafuu yoyote kujiuliza hayo yote. Tatizo la Mzee Maganga kutojihusisha na imani za kidini lilizidi kuwa tatizo katika maisha yake na familia kwa ujumla, kwani kosa lilikuwa kutojikabidhi katika mikono ya Muumba wa mbingu na nchi, ambapo kila aliyejikabidhi mbele yake anaishi kwa amani pamoja na furaha tele siku zote. Asubuhi ya siku iliyofuata, taratibu za mazishi zilifanyika kwa kiasi chake, ambapo mwili wa Tumaini ulisindikizwa na watu wachache ambao waliamua kumstiri Mzee Maganga ambaye alionyesha kuogopwa sana pale mtaani, jambo lililofanya watu kutojitokeza karibu na mzee huyo ambaye walimdhania kuwa ni mchawi. Mke wa Mzee Maganga alikuwa hana maelewano kabisa na ndugu zake, lakini pia hakuelewana kabisa na ndugu wa Mzee Maganga. Kitendo cha kutokuelewana na ndugu zake kilitokea baada ya kitendo cha Bi Aisha Mchakali, mke wa Mzee Maganga, kuolewa na mume kutoka kwenye familia ambayo ilisifika sana kwa ushirikina. Hivyo ndugu wa mke wa Mzee Maganga walichukizwa sana na kitendo hicho. Lakini pia mke wa Mzee Maganga hakuelewana na mama wa mume wake kutokana na kitendo cha mtoto ambaye Mzee Maganga na mke wake walikuwa wamempata miaka kadhaa iliyokuwa imepita, kisha kutolewa kafara. Ilibainika kuwa Bi Zanush ndiye alikuwa chanzo cha hayo yote, na kutokana kwamba Bi Aisha Mchakali hakuwa mtu wa kuvumilia jambo lolote, basi alieleza waziwazi tena mchana kweupe kuwa aliyekuwa amemuua mwanaye ni mama wa mume wake. Ndipo kuanzia siku hiyo maelewano kati yao hayakuchukua hatamu hata kidogo. Ndipo pia kutokana na sababu hiyo ya mke wa Mzee Maganga kutoelewana na wakwe zake, kiliwapelekea Mzee Maganga na mke wake kuhama kutoka Iringa, ambapo alinunua eneo na kujenga nyumba nyingine huko Mbeya, kama walivyokuwa wametarajia, kwani maisha yalikuwa sio mabaya, japo mwanzo walipata tabu sana kutokana na kutokuwa na chanzo cha kukuza uchumi wao. Kiukweli maisha yenye amani ni bora zaidi kuliko maisha ya utajiri pasipo na furaha. Amani ya Mzee Maganga na mke wake ilitokana na kukwepa vimbwanga vya Bi Zanush, ambaye mwanzo alionyesha kuwasakama wanandoa hao. Ni kutokana na ukweli kwamba mchawi ukimpa ukweli wake inakuwa njia pekee kwako kujihami na uadui wake, kwani kamwe hataweza kukudhuru tena. Basi Mzee Maganga na mke wake walifanikiwa kuepukana na vimbwanga vilivyokuwa vinasababishwa na Bi Zanush, zaidi ya kujikuta baadaye wanakabiliwa na vimbwanga vile walivyokuwa wamejizushia wenyewe baada ya kuamini katika waganga. Ni katika kipindi hicho ambapo Mzee Maganga na mke wake walikuwa wameshaandaa shamba kubwa sana kwa ajili ya kilimo cha mpunga. Baada ya maombezi Ya sala za makaburini kwa ajili ya kukamilisha safari ya mwisho ya Tumaini, kabla hata ya kuuweka kaburini mwili wa Tumaini, ghafla upepo mkali sana ulivuma kwa kasi katika eneo lile la makaburini. Hata hivyo alifanikiwa kuzika, japo ilikuwa ni baada ya kusubiri upepo huo utulie, kisha walirejea nyumbani kutokea makaburini wakiwa katika makundi makundi, ambapo kulikuwa na minong'ono kadhaa juu ya chanzo cha kifo cha Tumaini, kwani wapo waliokuwa wanasema kuwa mzee Maganga ndiye alikuwa amemuua mwanaye Tumaini ili akamweke kwenye shamba lake la mpunga. Lakini pia wapo waliokuwa wamesema kuwa mzee Maganga alikuwa amechukua dawa ya kuwa tajiri kutoka kwa mganga, hivyo hizo zilikuwa ni miongoni mwa kafara alizokuwa ametakiwa kuzitoa ili awe tajiri. Hawakuishia hapo, bali wapo waliokuwa wamefika mbali zaidi kwa kusema kuwa mzee Maganga na mke wake walikuwa na vyeo vikubwa sana katika ulimwengu wa mizimu, hivyo walikuwa na jukumu la kujiimarisha katika namna hiyo ya kutoa kafara kupitia mtoto wao. Hata hivyo, ni kama ilivyo kawaida kuwa kila penye wengi hapakosekani jambo kabisa, kwani yote hayakuwa na uhalisia kabisa. Siku zilizidi kwenda mbele, ambapo hata zile kumbukumbu juu ya kifo cha Tumaini zilianza kufutika, ingawa ndoto nyingi za ajabu ambazo zilikuwa zinawaandama mzee Maganga na mke wake. Siku moja mzee Maganga na mke wake walisikia kama vile kitu kizito sana, mfano wa jiwe kubwa ama chuma kizito kilikuwa kimedondokea katika paa la nyumba yao, ambapo haukupita muda mrefu baada ya sauti hiyo wakasikia sauti ya mlango wa nyumba yao ukigongwa kwa nguvu, huku sauti za chini chini za watu wakiongea zikiwa sehemu ya waliokuwa wanasikia usiku huo wa manane. Yaani kulikuwa na sauti ya kike, kulikuwa na sauti ya kiume, lakini pia sauti ya mtoto mdogo waliokuwa wanaongea katika namna ya kunuia kitu pasipo kuwekeana zamu, kiasi cha kutobaini kabisa walichokuwa wanaongea, kwani ilikuwa kama vile ni vurugu iliyokuwa imekosa mtatuaji wa vurugu hiyo. Ni katika kipindi hicho pia ambacho sauti ya mlango kugongwa ilikuwa inaongezeka kasi yake. Kadri muda ulivyokuwa unaongezeka, ndipo mzee Maganga alipojikuta anawauliza kitu fulani, lakini alichokuwa amejibiwa kilimuongezea donda jingine moyoni mwake. Ninyi akina nani jamani? Alisikia sauti ya vishindo vya miguu ambavyo vilikuwa vinaelekea alipokuwa amelala, ambapo kadri vilivyokuwa vinamkaribia vilikuwa vinaongezeka kasi yake pamoja na sauti ya vishindo hivyo. Akiwa anajaribu kutafuta namna ya kuondokana na shida iliyokuwa inamjia mbele yake, ghafla harufu kali sana ya kitu mfano wa mzoga uliooza ilitawala katika chumba kile alichokuwa amelala mzee Maganga. Hofu juu ya mashaka vilikuwa sambamba kabisa na mzee huyo ambaye hakufahamu nini afanye. Lakini pia hofu yake iliongezeka pale alipojikuta anasikia tu vishindo vya watu kutembea, lakini cha kushangaza hakuwa anamuona kabisa huyu alikuwa anatembea, ambapo mpaka wakati huo alikuwa ameshaingia moja kwa moja katika chumba alichokuwa amelala mzee Maganga. Kiukweli chunga sana usije kuyashuhudia haya ninayokusimulia, na pengine uyasikie tu kupitia simulizi hizi za Chitanda, kwani aliyokuwa ameyapitia mzee Maganga hayakuwa ya kawaida hata kidogo. Basi siku moja mzee Maganga alipotea katika mazingira ya kutatanisha ambapo hakukuwa na yeyote aliyekuwa amemshuhudia pindi alipokuwa anapotea mzee Maganga. Siku tatu zilipita pasipo taarifa zozote za kuonekana kwa mzee Maganga, ambapo wapo waliokuwa wanasema ameshafariki, lakini pia wapo waliokuwa wanasema pengine alikuwa ameshakwenda Mbeya kwa mke wake yule wa zamani. Hata hivyo ilikuwa kinyume kabisa na uhalisia, kwani mzee Maganga alikuwa mbele ya kikundi cha watu ambao alikuwa watupu kabisa. Hata alipojikagua vizuri alibaini kuwa naye alikuwa hana nguo yoyote. Ulijua utakuwa una uwezo zaidi yetu, eh? Tulishakwambia vita yako na mizimu ilikuwa inaendelea, na sasa imefikia mwisho wa vita hiyo, ambapo huu pia ni mwisho wa maisha yako. Mzee Maganga hakuwa na la kufanya kwa wakati ule ambapo alikuwa mzee katika mazingira yale aliyokuwa. Mzee Maganga hakuwa na la kufanya kwa wakati ule ambapo alikuwa mgeni katika mazingira yale aliyokuwa. Aligeuka kulia, kisha akageuka kushoto.
ambapo alikutana na watu ambao hakutegemea kabisa kukutana nao katika mazingira yale ya kutatanisha. Kwanza alikutana uso kwa uso na mwenyekiti wa kijiji alichokuwa anaishi. Alikutana na kiongozi mkubwa sana wa dini ambaye kwa namna moja ama nyingine alikuwa anamchukulia kama mcha Mungu, lakini kumbe wapi. Alikutana na maafisa usalama wa mkoa. Kikundi hicho kilikuwa na viongozi wengi sana kuanzia ngazi za kijijini, mkoa na taifa kwa ujumla. Akiwa anaendelea kushangaa juu ya kuona watu hao, alishtuliwa kwa kuitwa, ambapo aliwekwa tena mbele ya kadamnasi ya wale watu ambao walikuwa na muonekano wa kutisha kutokana na rangi mbalimbali za ajabu walizokuwa wamejipaka usoni mwao. Mzee Maganga, uko hatarini sana. Tofauti na hapo, pona yako ni kukubali kupokea mikoba ya mizimu. Mzee Maganga hakuwa na uelewa wowote ule wa nini afanye, ambapo ilikuwa ni kama vile wamemfunga kimiujiza, kwani alishindwa japo kusali kwa imani ya dini yake. Lakini pengine inaweza kuwa ni kutokana na kutokufuatilia kwake dini, kwani alipo yeye hamna namna kinachoweza kuharibika, kwa sababu vitu vyote vimeumbwa naye. Akiwa bado anaendelea kushangaa pale alipokuwa amesimama akiwa katika namna ile ya kutokuwa na nguo, ghafla alijitokeza mnyama ambaye alikuwa na muonekano kama wa fisi, ambapo baada ya muda walijitokeza wanyama wa aina hiyo wengine watatu. Lakini kwa vile hawakukidhi idadi ya binadamu mkuu wa wachawi wale, waliamuru Mzee Maganga ageuzwe kuwa chombo cha usafiri, japo ilikuwa ni kwa dharura tu, kwa sababu alikuwa bado hajakatwa ulimi. Haukupita muda mrefu, Mzee Maganga alikuwa katika muonekano kama wa mnyama. Mnyama huyo alikuwa na mapembe manne kichwani mwake. Mnyama ambaye alipandwa na mzee mmoja ambaye alikuwa na mtoto aliyekuwa amemweka mbele kidogo ya alipokuwa amekaa mzee huyo, ambapo yule mtoto alikuwa na kitu fulani mfano wa mkoba katika mkono wake wa kushoto, lakini pia alikuwa na usinga mweusi kwenye mkono wake wa kulia. Ni kama vile Mzee Maganga alifahamu alikokuwa wanaelekea, kwani alitumia mbio, ambapo licha ya kutumika kama chombo cha usafiri, bado alikuwa na akili fulani ya kukumbuka mazingira. Alikuwa bado hajafanyiwa taratibu zozote za kupewa dawa zao za kichawi kwa ajili ya kumpumbaza ama kumkata ulimi. Walisafiri mpaka nyumbani kwa Mzee Maganga, japo ilikuwa kimiujiza. Walielekea mpaka nyumbani kwa Bwana Martin, mdogo wake Mzee Maganga, ambapo walikuwa na lengo la kutaka kumkomesha Bwana Martin, kwani ni mara kadhaa ambazo Bwana Martin alikuwa anasali kwa imani yake takatifu kwa ajili ya kaka yake Mzee Maganga, jambo lililowafanya watu hao kuchukizwa juu ya kitendo cha Bwana Martin kuingilia ngoma ambayo ilikuwa haimuhusu hata kidogo. Basi kabla hawajafanya chochote binadamu wale, ilisikika sauti kali sana kama vile jiwe kubwa la kilo lisilopungua 50 lilikuwa limetua vyema juu ya bati la nyumba hiyo ya Bwana Martin. Hayo yote ilikuwa ni kutokana na imani ambayo alikuwa nayo Bwana Martin juu ya muumba wa mbingu pamoja na nchi, ambapo hayo yote yaliyokuwa yanatokea yalikuwa ni kama mpole. Siku zilizidi kwenda mbele, ambapo Bwana Martin alikuwa amesafiri jijini Dar es Salaam kwa ajili ya semina ya Injili iliyokuwa imetarajiwa kufanyika kwa siku 3. Ni katika kipindi hicho ambacho Mzee Maganga bado alikuwa haonekani kabisa nyumbani, licha ya jitihada zilizokuwa zimefanyika kumtafuta Mzee Maganga. Na mpaka kufikia siku aliyokuwa ameondoka Bwana Martin kuelekea jijini Dar es Salaam, zilikuwa zimeshapita siku 39 tangu siku aliyokuwa amepotea. Wapo waliokuwa wamesema pengine alikuwa ameshatoroka kwenda kwa mke wake, lakini pia wapo waliokuwa wamefika mbali kwa kusema pengine alikuwa ameshapoteza maisha. Mvua kubwa sana ilinyesha katika siku ile ambayo Bwana Martin alitakiwa kuondoka kwenda Dar es Salaam, jambo lililopelekea kuchelewa kuondoka kwa Bwana Martin pale nyumbani. Lakini kama vile ilikuwa inamsubiri amalize kujiandaa, kwani mara baada ya Bwana Martin kumaliza kujiandaa kisha kuwa tayari kwa kuondoka, ile mvua ilikata. Tena hali ya hewa haikuwa na dalili zozote za mvua.
Haukupita muda mrefu baada ya kuondoka Bwana Martin ndipo kiumbe mfano wa paka kilipoonekana nje ya nyumba ile aliyokuwa anaishi Bwana Martin, ambapo alikuwa amekiona kiumbe hicho mfano wa paka alikuwa ni yule mdogo wake. Kuonekana kwa paka huyo haikuwa shida kabisa, bali shida ilikuwa juu ya muonekano wa paka huyu ambaye alikuwa mweusi wa rangi. Macho yake yalikuwa yanatoa mwanga na kumfanya awe na muonekano wa kutisha sana. Muonekano wa paka huyo ulimtisha sana Irene, ambaye alikimbia nyumba kisha kwenda kulala kwa rafiki yake Mwantumu, ambaye naye alikuwa na hadhi pamoja na tabia kama ya Irene, yani tabia ya kutembea na kila mwanaume aliyekuwa anakutana naye. Shoga yangu, kulikoni? Mbona ghafla? We acha tu shoga. Kwa yale niliyoshuhudia, hapana. Nasema hapana, kwa kweli siwezi kulala peke yangu kwenye nyumba ile. Waliongea mengi sana baada ya Irene kuelezea sababu ya kukimbia nyumbani, ambapo walikuwa na mengi sana yenye uhalisia, lakini pia yale ambayo hayakuwa na uhalisia japo kidogo. Irene alijistiri pale kwa rafiki yake kwa takriban siku 3 mfululizo pasipo kutokea kwenye nyumba aliyokuwa amekabidhiwa kuishi kwa muda, ambapo siku 3 alirudi kwa ajili ya kuangalia mazingira ya nyumba, ndipo macho yake yalipojikuta amekutana na ana kwa ana na mzee Maganga ambaye alikuwa na afya yake ile ile siku zote. Mwanzo Irene alikuwa na hofu juu ya mashaka kiasi kwamba hakuwa na muda wa kumsalimia kaka yake mzee Maganga kutokana na kitendo cha mzee huyo kutokomea kusikojulikana kwa takriban siku 40. Hata hivyo hakukuwa na jambo lolote baya ambalo lilitokea, bali waliishi vyema, ambapo Irene ndiye aliyekuwa na jukumu la kuandaa chakula. Katika kipindi hicho siku nazo zilizidi kwenda mbele, ambapo ndoto nyingi za kutisha zilizidi kuwa sehemu ya maisha ya mzee Maganga, ambapo nyingi kati ya zote zilikuwa zinalenga kumshurutisha mzee Maganga kupokea mikoba ya mizimu. Wakati huo pia zipo zilizokuwa zinamtaka mzee Maganga kumuua mdogo wake Irene. Licha ya ndoto hizo za kutisha zisizo za kawaida, mzee Maganga yeye hakuzijali kabisa, nalo likawa kosa la kwanza. Siku za Bwana Martin kurejea Makambako zilifika, ambapo siku moja ambayo ilikuwa ni siku ya Jumatano, Bwana Martin alikuwa ndani ya gari aina ya Deluxe yanayofanya safari zake kutokea Dar es Salaam mpaka Iringa mjini. Ni siku hiyo pia ambayo hali haikuwa ya kuridhisha kwa upande wa mzee Maganga. Yaani mzee Maganga wa siku hiyo hakuwa yule wa siku zote, jambo lililomchanganya sana Irene aliyekuwa hajui cha kufanya. Naam, naamini unahitaji kufahamu mzee Maganga alikuwa kwenye hali gani ambayo ilitokea kumchanganya sana Irene. Ili kufahamu zaidi, usikose kuungana na mimi katika sehemu ya 4 ya simulizi ya Mikoba ya Mizimu.